Pale ambapo mafanikio yanapopatikana, si mafanikio ya kwangu au ya mchezaji au ya mtu mmoja, ni mafanikio ya nchi. Leo klabu ya Simba ikichukua ubingwa wa Afrika, nadhani ni nchi itakayonufaika, pamoja na kwamba klabu ya Simba, lakini nchi kama nchi pia itakuwa imenufaika pakubwa. Kwa hivyo niseme kwamba tunachojifunza ni kwa faida ya nchi, sio kwa faida yangu binafsi, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, niko nje kabisa na mambo hayo.
Ndio.
Na taaluma yangu ni biashara, lakini huku nimekwenda kwa ajili ya kuinufaisha nchi, kwa sababu kwenye kusoma hii hakuna biashara unaokwenda kufanya ambayo itakupatia kipato. Sana sana ni gharama kusafiri, ni gharama kubwa. Unaposafiri unaacha familia, unaacha ofisi, unaacha majukumu yako ya kawaida. Kwa hiyo is a cost kwako. Lakini una sacrifice hayo yote kwa ajili ya timu yako, kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya watu ambao wanakutazama, kwa sababu kama unafahamu tunaongoza hisia za watu.
Ndio.
Takriban wapenzi wetu wote, furaha yao tunayo sisi, simanzi yao tunayo sisi, wakinuna ni wewe, wakifurahi pia ni wewe. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunawatumikia ipasavyo wale ambao tunawaongoza mpaka pale tutakapokuwa tumeacha kuidumikia taasisi hiyo.